Leo tuna habari za kusikitisha kutoka Iran ambapo waziri wa mambo ya nje Hossein Amirabdollahian pamoja na rais wa Iran Ebrahim Raisi wamefariki dunia katika ajali ya helikopta. Kwa mujibu wa taarifa rasmi kutoka serikali ya Iran, ajali hii mbaya ilitokea wakati helikopta iliyobeba viongozi hawa wawili ilipokuwa ikisafiri kutoka mji wa Tehran kuelekea eneo la kaskazini mwa Iran kwa ajili ya mkutano muhimu wa serikali. Inaelezwa kwamba hali mbaya ya hewa pamoja na matatizo ya kiufundi ndiyo yaliyosababisha ajali hii. Waziri wa mambo ya nje Hossein Amirabdollahian alikuwa ni mwanadiplomasia mwenye uzoefu mkubwa na alihudumu katika nafasi mbalimbali ndani ya serikali ya Iran kabla ya kuteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje. Alikuwa mstari wa mbele katika kujenga mahusiano ya kimataifa ya Iran na kuimarisha sera za kigeni za nchi hiyo. Vile vile, Rais Ebrahim Raisi alikuwa ni kiongozi mwenye msimamo mkali na mwenye lengo la kuleta mabadiliko makubwa ndani ya nchi yake. Kwa mujibu wa mashuhuda na wachunguzi wa ajali, helikopta hiyo ilianguka baada ya kupoteza mwelekeo wake kutokana na hali mbaya ya hewa. Vikosi vya uokoaji vilifika eneo la tukio haraka, lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kuwaokoa viongozi hao wawili pamoja na wafanyakazi wengine waliokuwa kwenye helikopta hiyo. Habari hizi zimezua simanzi kubwa nchini Iran na duniani kote. Viongozi mbalimbali wa kimataifa wameonyesha huzuni zao na kutoa rambirambi kwa familia na marehemu na wananchi wa Iran. Pia kuna hofu kubwa juu ya hatma ya sera za kigeni za Iran baada ya msiba huu mkubwa kutokea. Mara baada ya ajali hii kutokea, serikali ya Iran imetangaza siku 5 za maombolezo ya kitaifa na bendera zitapepea nusu mlingoti katika kumwenzi waziri wa mambo ya nje Amirabdollahian na Rais Ebrahim Raisi. Aidha, sherehe za mazishi zitafanyika kwa heshima zote za kitaifa na zitahudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka ndani na nje ya Iran. Tunaomba Mungu aziwekwe roho za marehemu mahali pema peponi na kutoa faraja kwa familia zao na taifa zima la Iran. Endelea kufuatilia chaneli yetu kwa taarifa zaidi na habari za kina kuhusu tukio hili la kusikitisha. Mimi naitwa Pirigwai and I'm out.